Ahlan wa sahlan wa marhaban wa Africa TV baada ya kimya kingi na hivi sasa basi daktari wako imerejea tena baada ya kutokuwa hewani kwa takriban miezi miwili. Hii tukiwa tukiendelea kufanya ukarabati kidogo wa studio zetu, na hivi leo tumekutana tena katika kipindi cha daktari wako. Jina langu ni Abdul Kabinego, lakini kulia kwangu nipo na Dr. Frederick Mashili ambaye huyu ni mhadhiri kutoka chuo cha Muhimbili pale MUHAS, lakini kushoto kwangu yupo Yosia Kimweri ambaye yeye ni mwanachama kutoka katika chama cha wanasheria upande wa wanawake TAWLA. Niko sawa?
Mwanasheria kutoka Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania.
TAWLA.
Yeah.
Sawa sawa, shukrani sana. Amepata kujitambulisha hivyo, ni mwanasheria Yosia Kimweri anatokea huko TAWLA. Na kulia kwangu kama nilivyotoka kusema niko na Frederick Mashili ambaye yeye ni mhadhiri kutoka chuo kikuu cha afya cha Muhimbili pale MUHAS. Daktari, karibu sana uweze kumsalimia mtazamaji wa Africa TV kwa dakika moja, alafu tuweze kumpa nafasi pia mwanasheria naye aweze kutoa salamu hivyo hivyo kwa pamoja na kujitambulisha.
Nashukuru sana. Kama ulivyosema, naitwa Frederick Mashili, natokea katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Tiba Muhimbili. Mimi ni mwalimu pale, lakini pia ni mtafiti na pia ni kama consultant. Yes.
Sawa. Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Dr. Frederick Mushili kama alivyojitambulisha, ni mtafiti pia lakini ni mhadhiri kutoka chuo kikuu cha afya cha Muhimbili maarufu kama MUHAS. Lakini kushoto kwangu nipo na mwanasheria huyu Yosia Kimweri. Halikadhalika nikupe fursa na wewe uweze kumwamkua mtazamaji wa Africa TV. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kabisa kabisa kama ulivyosema, mimi kwa majina naitwa Yosia Kimweri. Mimi ni mwanasheria nafanya kazi na Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania TAWLA.
Naam.
Labda nichukue fursa hii kutambulisha TAWLA. TAWLA ni chama cha wanawake wanasheria Tanzania. Chama hiki kilianzishwa mnamo mwaka 1989, lakini kilipata usajili mwaka 1990. Kwa hiyo kwa sasa kina umri wa takriban miaka 32.
Sawa sawa.
Na dhumuni kubwa la TAWLA ni kulinda na kutetea haki za wanawake na watoto nchini.
Hapo kuna watu wengi, hata mimi pia najiuliza kwa nini ni chama cha wanawake wanasheria, alafu wewe Yosia Kimweri ni mwanaume, alafu ni mwanachama katika chama hiko. Kwa hiyo kidogo kituweka wazi hapa basi itakuwa vizuri sana.
Mimi sio mwanachama wa TAWLA, ila mimi ni mwanasheria ninayefanya kazi na Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania. Sasa kwa nini wanaume wanapewa fursa ya kufanya kazi na Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania?
Oh.
Ni kushirikiana katika kulinda na kutetea haki za wanawake nchini.
Za wanawake.
Kwa hiyo unapotaka kumwezesha mwanamke ni lazima umshirikishe mwanaume. Ndio maana unaona mtu kama Yosia Kimweri na mimi niko TAWLA ili kuona haki za wanawake na watoto zinalindwa ipasavyo.
Shukran sana mwanasheria Yosia Kimweri kwa kutuweka wazi katika hilo. Mtazamaji wa Africa TV, leo tunakwenda kuangazia mada ya madhara ya kuchakata mafuta ya kula viwandani pamoja na afya ya akili. Kwa upande huu basi, Dr. Frederick Mashili yeye ndo atakuwa akitupitisha kwenda kuangalia mada yetu hii mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kwanza kabisa, Dr. Frederick Mashili, hebu tufafanulie, unaposema kuchakata mafuta viwandani inakuwa ina maana gani? Nini maana ya neno kuchakata?
Ya, kuchakata ni mambo mengi, lakini kikubwa ambacho tunakizungumzia ni kuchakata kwa kitaalam ambapo tunaita hydrogenation. Ni aina fulani ya kuchakata mafuta ambayo inabadilisha mafuta ambayo katika joto la kawaida tunaita room temperature yako majimaji, kuyabadilisha kuwa magumu kidogo au semi solid. Kwa mfano tunavyoongelea vitu kama siagi. Siagi ni kitu tofauti, lakini mafuta ambayo ukiyaweka katika room temperature au katika joto la kawaida yanakuwa majimaji, yanabadilishwa yanakuwa magumu yakiwekwa katika hali ya kawaida. Sasa hii ni uchakataji ambao unaitwa hydrogenation kitaalam.
ambao umeonekana kusababisha vitu ambavyo vinaleta madhara katika afya ya binadamu.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, baada ya kusikia maana ya neno kuchakata, basi Daktari Fredrick Mashili na muongezea swali lingine tena, ambapo nataka kufahamu kuna aina ngapi za mafuta, maana tushafahamu maana ya kuchakata, lakini ni uchakataji wa mafuta. Je, kuna aina ngapi za mafuta ambayo yanafanywa huu uchakataji katika viwanda?
Ya, kitu kikubwa hapa tunaongelea ni mafuta ya kula ambayo tunatumia kupikia, tunatumia kupaka katika mikate na vitu kama hivyo. Na kwa haraka haraka aina za mafuta tunaweza tukasema ziko aina kubwa mbili. Tuna mafuta ambayo yanatoka katika mimea na tuna mafuta ambayo yanatoka katika wanyama. Na tunavyofahamu ni kwamba mafuta yanayotoka katika mimea ni mafuta ambayo yanakuwa majimaji katika joto la kawaida, kitaalamu tunasema katika room temperature. Wakati mafuta ambayo yanatokana na wanyama yanakuwa ni magumu kidogo katika joto la kawaida au katika room temperature. Kwa hiyo hizi ni aina kubwa mbili za mafuta kama tunavyofahamu. Lakini sasa kama nilivyosema, kuna uchakataji ambao unafanyika ambapo mafuta yale ambayo ni majimaji katika joto la kawaida yanabadilika, yanakuwa magumu katika joto la kawaida, ambayo ndio process ambayo tunaita hydrogenation, ambao sasa katika huo uchakataji wa kuyabadilisha ya mafuta ambayo yanatokana na mimea yakawa magumu kidogo, hiyo process ambayo ni hydrogenation inabadilisha baadhi ya vitu ambavyo viko katika mafuta ambayo tunaita virutubisho mafuta, vinatoka katika hali ambayo ni nzuri vinakuwa katika hali ambayo inaleta afya au vinaleta madhara katika afya ya binadamu.
Dr. Fredrick, kitendo hiki cha uchakataji wa mafuta kinafanyika viwandani tu au hata ndani ya mwili pia kitendo cha uchakataji kinafanyika?
Sasa uchakataji ambao umeonekana uko aina mbili. Kubwa kabisa kwa kiwango kikubwa ni uchakataji ambao unafanyika viwandani, ambao kwa hiyo process au uchakataji ambao unaitwa hydrogenation, lakini pia yanaleta athari katika afya ya binadamu.
Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Dr. Fredrick Mashili akiendelea kutupitisha katika mada leo ambapo tunaangazia madhara ya uchakata mafuta ya kula viwandani pamoja na afya ya moyo. Ameweza kuelezea maana ya uchakataji, lakini pia kuzungumzia aina ya mafuta. Akasema zipo aina kuu mbili ambazo aina ya kwanza ni yale mafuta yanayotokana na mimea, huku aina ya pili ni mafuta yanayotokana na wanyama, na kwenda kuzungumzia vitu vingi, lakini hivi sasa tunamgeukia labda kwa faida ya mtazamaji, mwanasheria Yosia Kimweri, hebu mpitishe mtazamaji pia aweze kufahamu ni jambo gani ama ni kampeni gani ambayo imeanza tangu mwezi wa 6 na yeye pengine hajawahi kuisikia kampeni hiyo na anataka kufahamu. Karibu sana.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema, TAWLA chini ya ufadhili wa shirika linaloitwa Global Health Incubator Advocacy, yani I mean Global Health Advocacy Incubator GAI, TAWLA inatekeleza mradi ambao unalenga kupunguza ongezeko la magonjwa ya moyo pamoja na mishipa ya damu. Sasa kivipi? Ni kwamba kupitia utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani WHO, imedhihirishwa kwamba matumizi ya mafuta yenye asidi, yani trans fat acid kwa lugha nyingine ya kigeni, mafuta haya yanasababisha kwa kiwango kikubwa ongezeko la magonjwa ya moyo pamoja na mishipa ya damu. Sasa Shirika la Afya Duniani lilisema kwamba at least kwenye hivi vyakula haya mafuta haya kiwango cha hiyo trans fat acid au hiyo asidi ya mafuta at least iwe katika level isiyozidi.
Nini madhara ya hiyo trans fat kwa kina, kwa sababu iko kwenye taaluma yao. Kwa hiyo kwa kifupi tu tunataka kuwa na sheria moja ya Afrika Mashariki ambayo italimit matumizi ya, I mean, kiwango cha trans fat acid, kwamba wazalishaji wote wa mafuta nchini Tanzania lakini pia katika jumuiya ya Afrika Mashariki wanatakiwa wazalishe mafuta ambayo ni salama, kwa maana ya kwamba yenye kiwango cha hiyo trans fat acid ambayo izidi 2% au kuwa na mafuta ambayo hayana trans fat, kwa sababu yana athari katika afya za watu.
Labda mwanasheria, katika hili ambalo mmeshaanza kampeni yenu hivi, umeniambia kabla ya kuanza kipindi chetu kwamba mmeanza kampeni tangu mwezi wa 6 ukishirikiana pamoja na MUHAS. Labda nyinyi kama wanasheria ambao mko TAWLA pamoja na MUHAS mmepata bahati ya kwenda kukutana pia na wale ambao ni watengenezaji labda wa bidhaa hizi za mafuta, nazungumzia zile kampuni ambazo zinatengeneza mafuta ya kula hapa nchini.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani kwa upande wa MUHAS ataelezea daktari, nadhani walipata fursa baadhi ya kuwahoji hao, lakini niseme kwamba sisi TAWLA ndo tumeanza kampeni hii, ila kwa sasa tumeshakutana na Wizara ya Afya ambayo ndo wizara inayosimamia masuala ya afya nchini, lakini pia tumekutana na Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, lakini pia tumekutana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, lakini pia tumekutana na wadau ambao ni East Africa, wadau wa East African Community Health Department. Kwa hiyo tumekutana na wadau wa Afrika Mashariki kitengo cha afya, ambapo tumetambulisha mradi, lakini pia tuliomba maoni yao ya namna gani ambapo tunaweza kufanikisha dhumuni la mradi wetu.
Sawa, bila shaka marejeo yamekuwa mazuri sana, marejesho kutoka huko katika hao wadau wote ambao umeweza kuwatembelea.
Yeah, marejesho yalikuwa mazuri kwa maana tulipata pia maoni ya serikali nini tufanye, lakini pia walipendekeza maoni yao fulani ambayo tumeyachukulia positive na tunaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kampeni yetu ndio imeanza kupamba moto na tunatarajia tarehe 28 ya mwezi huu tutakuwa na kikao kikubwa cha wadau. Kwa hiyo moja ya wadau hao ni hao wazalishaji ambao tunafikiri pia tutawalika at least nao waelewe, kwa sababu sisi TAWLA kwa kushirikiana na MUHAS tunajua dhahiri kabisa kwamba swala la afya ni swala nyeti. Huwezi kupata haki zako za msingi zilizowekwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kuwa na haki ya msingi ya kuishi. Kwa hiyo ndio maana tunaichukulia hii kama issue serious, na tunawashukuru pia wenzetu wa MUHAS kwa sababu wao kazi yao ni kutengeneza hizo evidence ili kusupport agenda yetu kwenda mbele.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Yosia Kimweri ambaye yeye ni mwanasheria kutoka Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania TAWLA, akiendelea kutupitisha katika kampeni maalum walioanzisha wao kama TAWLA wakishirikiana na Chuo Kikuu cha Afya cha Muhimbili MUHAS, ambaye tuko naye hapa mhadhiri wa chuo hiko, lakini pia ni mtafiti wa masuala ya afya na tiba asili. Hapa namzungumzia Fredrick Mashili ambaye pia atakutuelezea madhara yanayopatikana katika haya mafuta ya kula ni yapi ambayo tukizingatia yanatoka viwandani. Si pressure.
Okay, yeah, kama tulivyokwisha kusema kwamba ule uchakataji au ile process ya hydrogenation inasababisha kutokea vitu vinaitwa trans fat acids ambazo ni virutubisho mafuta ambavyo vina athari katika afya ya binadamu kwa ujumla. Kikubwa kilichoonekana ni kwamba ina athari kubwa sana katika afya ya moyo na mishipa ya damu. Lakini pia tafiti ambazo zimeendelea kufanya imeonyesha pia kwamba inaweza kuchangia kusababisha baadhi ya saratani, lakini pia ina uwezo wa kusababisha allergies au uzio kama sikosei. Pia kuna tafiti ambazo zinaendelea kufanyika ambazo zinaonyesha kwamba kuna tatizo pia katika swala zima la uzazi pia na magonjwa kama kisukari. Kwa hiyo kwa ujumla ni vitu ambavyo vinaleta matatizo katika magonjwa ambayo tunaita non-communicable diseases, magonjwa yasiyoambukizi ambayo sasa hivi unaweza kuona kabisa serikali inapiga kelele kuweza kusaidia kuweza kukinga magonjwa yasiyoambukizi. Na kikubwa ambacho tunatakiwa tufahamu ni kwamba magonjwa yasiyoambukizi kinachotakiwa kikubwa ni kuzuia na sio kutibu. Haya ni magonjwa ambayo hayana dawa ambayo itakutibu, na kikubwa zaidi unatakiwa uende kwenye kinga zaidi. Na mojawapo ya kukinga ni kuweza kuzuia ulaji wa vitu ambavyo vina vitu ambavyo vinasababisha hizi athari, ambao kimoja kikubwa ambacho kimeonekana mpaka WHO wakaweka lengo kwamba kufikia mwaka 2023 kusiwe kabisa either viwango vya hii trans fat acid iwe imekuwa kidogo sana kama alivyosema Yosia, isizidi 2%, au vitu ambavyo vina haya mafuta visiwepo kabisa, visiwe vinatumika. Kwa maana ya kwamba hiki ni kitu serious. Na ni tafiti ambazo zimefanyika kwa takriban miaka 15 mpaka 20, na kuna mataifa mengine ambayo yameshaanza kufanya hivi vitu. Kwa bahati mbaya sisi kidogo tumekuwa nyuma. Target iko mwaka kesho, lakini hatujafanya vitu vingi, lakini angalau kipo kitu ambacho tunakifanya hivi sasa.
Kesho ndio. Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Dr. Frederick Mashili akaendelea kutupitisha katika mada yetu ambapo leo tunazungumzia madhara ya kuchakata mafuta ya kula viwandani pamoja na afya ya moyo. Ametupitisha hapa kutokana na madhara ambayo yanaweza kusababisha mtu kupatwa na saratani, lakini pia allergy, yani uzio, pamoja na matatizo ya uzazi, bila kusahau ugonjwa wa kisukari. Hapo baadaye pia utapata fursa wewe kupiga simu na kuweza kuuliza swali lolote kama daktari ama mwanasheria hapa kutokea Taula Yosia Kimweri. Fursa hiyo itakuwa ni wazi. Tukitoka mapumziko mafupi, basi utaweza kupiga simu na kuweza kuuliza swali lolote. Jina langu ni Abdul Kaubine. Hivi sasa tunakwenda kupata mapumziko mafupi, alafu tukirejea basi utakuwa na wewe fursa ya kupiga simu na kuweza kuuliza swali lolote. Alafu tukirejea basi hapa daktari anaweza kutupitisha yale madhara yanayopatikana na mafuta kuzidi mwilini. Tukapata mapumziko mafupi kisha tutarejea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mtazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko mafupi na kupa fursa wewe kuweza kupata fundo la maji, ama kwa wale ambao wapo maeneo ya baridi, hapa nazungumzia watazamaji walioko mikoa ya kaskazini, lakini pia waliopo Mbeya hivi sasa na Makambako, bila shaka hali ya hewa kule ni baridi, kwa hiyo wengi wao wamepata kikombe cha kahawa kama sio maziwa ya uvuguvugu. Lakini baada ya kupata fursa hiyo tumeweza kurejea tena. Nipo na mama daktari hapa kutoka MUHAS, lakini pia mwanasheria kutoka Taula. Hapa namzungumzia Frederick Mushili ambaye yeye Mashili kumradhi, ambaye yeye ni mwanasheria, ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Afya cha Muhimbili MUHAS, lakini pia ni mtafiti wa masuala ya tiba ya afya.
Vile vile nipo na mwanasheria kutoka Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA, huyo ni Yosia Kimweri, naye tupo naye usiku huu leo. Tunaangazia madhara ya kuchakata mafuta ya kula viwandani pamoja na afya ya moyo. Kabla ya kwenda mapumziko, tulikuwa tunaangazia hapa madhara ya mafuta yakizidi mwilini, lakini daktari hapa ameniambia ataweza kuyarejea tena, lakini kabla kwenda kuangalia madhara kwa undani zaidi, basi tukapate process ya uchakataji wa mafuta kule viwandani. Baada ya hapo basi atakwenda kuangazia madhara yanayopatikana mafuta yakizidi mwilini. Karibu sana Dr. Frederick.
Okay, nashukuru. Yeah, kitu kikubwa ni kwamba tunasema kwamba kuna aina kubwa mbili za mafuta ambayo inatokana na yanatokea sehemu gani. Kuna ambayo yanatokea kwenye mimea ambao wengi tunafahamu kwamba haya ni mafuta mazuri, mafuta ya alizeti, olive oil na vitu kama hivyo.
Ndio.
Alafu kuna mafuta ambayo yanatoka kwa wanyama ambayo mara nyingi huwa tunafahamu kwamba haya sio mazuri sana. Na kinachotokea ni kwamba kwenye mafuta ya mimea yana virutubisho mafuta ambavyo ni vizuri kiafya, wakati mafuta yanatoka kwa wanyama yana virutubisho mafuta ambavyo sio vizuri sana kiafya. Sasa katika miaka ya 70 hili lilitambulika kwamba mafuta yanayotoka kwa wanyama sio mazuri kiafya na mafuta yanayotoka kwa mimea ni mazuri kiafya. Lakini ukumbuke kwamba vitu kama siagi ni mafuta ambayo tunatumia kupaka mikate. Mafuta ya majimaji ambayo ni ya mimea hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo watu wa viwanda wakafikiria, wakagundua kwamba kuna uwezekano wa kuyafanya haya mafuta ya mimea ambayo ni mazuri kiafya yakawa kama siagi ambao unaweza ukayapaka katika mikate. Umeona? Kwa hiyo ndio hapo process ya hydrogenation ilipoanza. Kwa kipindi hicho haikujulikana kama kulikuwa na madhara. Ilikuwa inaonekana kwamba ni mafuta mazuri yanabadilishwa yanakuwa kama siagi, tunatumia kwenye mikate, tunatumia kwenye baking, kutengeneza mikate, kupaka kwenye mikate na vitu vingine chungu nzima ambavyo tunavitumia. Lakini baada ya muda ikaja ikagundulika kwamba hii process, huu uchakataji ulikuwa unabadilisha vile virutubisho mafuta vizuri vinakuwa vibaya zaidi, ambao ndio hicho kitu tunaita trans fat acids. Sasa hizi zina madhara makubwa. Moja, zinasababisha lehemu. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni hicho kwamba viwanda vikaanza kufanya huo uchakataji, vikatengenezwa mafuta ambayo tunatumia. Kwa mfano mafuta ambayo tunaita margarine yanatumika sana kwenye mikate na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna mafuta mengine ambayo ni mazuri. Sasa mtu anaweza kauliza ni kwa nini wamefanya hivi? Mafuta haya ambayo ni yabisi ni rahisi kuyatunza, yanakaa kwa muda mrefu, yanaweza kutumika kiurahisi zaidi, yanaweza yakarudiwa rudiwa kutumika kuliko haya mafuta ambayo tutakubaliana ukichukua mafuta ya alizeti ukiyatumia ni kama vile yanakatika hivi. Wakati ukichukua haya unaweza ukayarudia rudia. Kwa hiyo ni mafuta ambayo kwa kiasi fulani inasaidia kutunza vitu vinakaa kwa muda mrefu.
Kweli kweli.
Lakini kitu kubwa zaidi ni mafuta ambayo ni matamu, yana ladha nzuri. Ukila chakula ambacho kimetumia haya mafuta ni kizuri zaidi, kinatamanisha zaidi, unatamani kula zaidi. Kwa hiyo ndio sababu yakatokea yakaonekana kuwa ni vitu ambavyo vimekuwa maarufu sana na vinatumika na watu wengi zaidi. Lakini baadaye sasa ikaja ikagundulika kumbe kile ambacho tulikuwa tunajua kiko katika mimea kinabadilishwa, kinakuwa ni kitu kingine ambacho kinaleta shida zaidi kuliko hata kile ambacho kiko katika mafuta ambayo yanatokana na mnyama. Kama nilivyosema ni kwamba ni kama vile mlinzi, ni kama vile jambazi ambaye anamua mlinzi na anakuja kuiba. Wakati mwizi akija, yeye anaweza kazuiwa na mlinzi, ambao tunaongelea vitu ambavyo viko katika mafuta ambayo yanatokana na wanyama. Kwa hiyo sasa ndio maana kukaanza kuwa na hizo campaign za kwamba haya mafuta, hivi vitu vinatakiwa vipungue sana kiwango katika haya mafuta, au ikiwezekana hivi vitu ambavyo vinatumika ambavyo vina hizi trans fat acid viondoke kabisa katika soko, visitumike, vitumike alternatives zingine. Lakini kitu ambacho pia ningependa watu waweze kufahamu ni kwamba sio kila uchakataji wa mafuta unasababisha trans fat acids.
Sawa sawa.
Ni ile ambayo nimesema inaitwa hydrogenation. Kuna viwanda ambavyo vinatumia process nyingine ambazo hizo hazisababishi kutokea kwa trans fat acids. Na ndio maana campaign kama hizi ni kwamba hata kwa viwanda ni kwamba kama wanatumia hydrogenation waache, waanze kutumia process nyingine ambayo haisababishi kutokea kwa hizi trans fat acids.
Sawa sawa, shukran sana. Mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Dr. Frederick Mashili ambaye yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Afya cha Muhimbili, akiendelea kutupitisha katika prosesi nzima ya uchakataji wa mafuta huko viwandani. Lakini kushoto kwangu nipo na Yosia Kimweri ambaye yeye ni mwanachama kutoka katika wanasheria, chama cha wanasheria wanawake
Ya, mwanasheria kutoka TAWLA.
kutoka TAWLA. Na nakosea sana leo, sijajua vipi, labda mniwe radhi tu kwa watazamaji wa Africa TV. Na Yosia Kimweri, watazamaji watakujiuliza kwa afya na MUHAS wanaendana, imekuwaje wanasheria mkavamia afya?
Ya, Labda niseme tu kwamba ni jambo ambalo kweli linafikirisha. Kwa nini wanasheria ambao dhumuni lao ni kulinda haki za msingi za mwanamke, za wanawake, lakini pia pamoja na watoto waangukie katika sekta ya afya. Sisi TAWLA niseme tu kwamba moja ya haki ya msingi ya mwanadamu ni haki ya kuishi, na haki ya kuishi ndo haki, nadhani ni haki ambayo mtu hawezi kupata haki zingine zote zilizowekwa kwa mujibu wa sheria pasipo kuwa na hii haki ya kuishi. Kwa hiyo tukaichukulia hii, kuna hii haki ya afya. Haki ya afya kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni katiba ya mwaka 1977 haijataja moja kwa moja haki ya afya, lakini tunafahamu mtu asiye na afya bora anakaribia kukosa haki yake ya kuishi. Kwa hiyo ndio maana unaona TAWLA tumekuja na huu mradi kwa kushirikiana na wataalamu wa afya wa MUHAS, lakini pia kwa kushirikiana na mashirika mengine ya Afrika Mashariki kulinda haki hii ya msingi, kwa sababu tunaamini inapodhoofika hiyo haki au isipopatikana, basi maisha ya watu yatapotea. Kwa hiyo ndio maana unatuona tuko hapa.
Sawa sawa, umegusia hapo kutoka mashirika mengine ya Afrika Mashariki. Kwa nini mmeamua kuvuka mpaka nje ya Tanzania na kwenda kushirikiana na watu wengine kutoka ukoo wa Afrika Mashariki?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi sisi TAWLA pamoja na MUHAS lakini pia pamoja na wadau wengine wa Afrika Mashariki tunaamini kwamba sasa hivi tuko kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki na kuna ile tunaenda kwenye biashara huria. Biashara huria ambapo tunaenda kupunguza vikwazo vya Afrika Mashariki. Kwa minajili hiyo, tunaposema biashara huria ina maana bidhaa zinaweza zikatoka kutoka Kenya zikaja Tanzania, lakini zikatoka Tanzania kwenda Kenya na Uganda vile vile. Sasa kwa kuwa na hii sheria ambayo itadhibiti utengenezwaji wa vyakula ambavyo vitalimit kiasi hicho cha trans fatty acid kwenye vyakula, itasaidia kwa sababu tukiwa tuna sheria Tanzania peke yake, madhara yake ni kwamba hata tukiwa na sheria nzuri, kama tutakuwa na hii free trade, hiyo biashara huria, kama sheria zetu za ndani ziko vizuri, zina limit hayo mafuta, lakini Wakenya kama watatuletea tutakuwa hatujafanya kitu. Kwa hiyo tunataka iwe jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuendana na hilo wazo la free trade, hiyo biashara huria, kwamba bidhaa zikitoka huku zikija huku tuuze, lakini ziwe salama kwa ajili ya maisha ya watu. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa zaidi.
Sawa sawa. Shukrani sana mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Yosia Kimweri kutoka Chama cha Wanawake Wanasheria nchini Tanzania TAWLA, akiendelea kutupitisha juu ya kampeni hii ambayo wameianzisha wao TAWLA wakishirikiana na MUHAS. Na hivi sasa una fursa wewe kuweza kupiga simu ama kutuma comment yoyote basi katika mitandao yetu ya kijamii na ambao mnafuatilia hivi sasa na kuweza kutuambia maswali ambayo yatamhusu hapa Dr. Fredrick Mashili, bila kusahau Yosia Kimweri ambaye ni mwanasheria kutoka Chama cha Wanasheria Wanawake nchini Tanzania TAWLA. Karibu sana. Daktari, kabla ya kwenda mapumziko tunaangazia madhara. Kabla ya kwenda kujibu swali langu, basi tupokee simu ya mtazamaji kwenye line ya simu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za Africa TV.
Africa TV sisi hatujambo, sijajua wewe ni nani na unapiga simu kutokea wapi usiku huu?
Wallahi napiga simu nikitokea Buguruni hapa Dar es Salaam nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Bakari Kiwango. Habari zako?
Hapa alhamdulillah, za huko Buguruni Bakari Kiwango.
Tuko vizuri, tunashukuru Mungu, tunaendelea kuifuatilia Africa TV haswa kunako kipindi pendwa, kipindi ambacho kuwa kinazingatia afya ya binadamu na wanyama na viumbe hai kwa ujumla, kwa maana ya daktari wako, na tuko hadhiri kuweza kusikiliza kile ambacho kuwa kinaendelea kudadavuliwa hapo. Na leo tumejikita kunako uchakataji wa mafuta viwandani kuhusiana na mada ambayo kwamba inazungumzwa hapo.
Ndio.
Lakini nilitaka nijikite kwenda kwa mtaalamu wetu ndugu yangu Fredrick, bila shaka kutoka MUHAS, kwa kile ambacho pale kizungumza.
Ndio.
Tulizungumza uchakataji huu ambao kwamba wa mafuta, tukisema kwamba ni mjumuiko wa sehemu mbili za mafuta, mgawanyiko wake ni wa mimea pamoja na yale mafuta ya wanyama. Lakini tujikite Sana kunako haya mafuta ya mimea ambayo ndo watumiaji wengi tuko huko. Sasa mimi nataka kujua tu kwamba kuna huu uchakataji wa viwandani ambapo kwamba unakidhi vigezo wakati mwingine kwa kile kiwango ambacho kwa kinahitajika, level za acid na mengine kama hayo ambayo amezungumza, lakini yuko mwanadamu au watumiaji ambao kwamba wanatumia mafuta haya haya kutoka kwenye nazi, kakao, pengine chikichi na mambo mengine kama haya, hata alizeti wapo ambao kwamba wanatumia mafuta haya wanayasaga kienyeji bila kutumia vipimo ambavyo kuwa vinaweza vikachanganua hii mchanganuo ya kitaalamu kama hivi na mambo mengine kama hayo. Afya yake iko hatarini kiasi gani au iko salama kiasi gani kwa watumiaji hawa ambao kwamba wanatumia mafuta kiasili kama hivyo ambao kwamba tunatumia nazi, mtu akipata nazi tatu mtawalia zilizokauka zenye mafuta mengi ndo anaona kabisa kama chakula chake kiko salama na yuko vizuri. Kuhusiana na hayo, usalama wa watu kama hawa ukoje kwa kitu tunachojidanganya kwamba wanatumia vitu asilia, lakini bila vipimo vyovyote, kwa sababu hawatumii, hawapeleki viwandani, hawatumii mafuta ya viwandani. Acid inayoingia pengine haina kipimo. Usalama wao hasa uko wa kiasi gani na hatari yake ikoje? Daktari, naelekeza hasa kwa ndugu yangu Fredrick kutoka Mwasi aweze kudadavulia hilo inshallah.
Sawa, shukran sana Bakari Kiwango kutokea Buguruni. Bila shaka Daktari Frederick ambaye swali umeelekeza kwake na amelinukua hapa pembeni, basi baada ya muda kidogo tutaweza kujibu swali lako vizuri kabisa, usiwe na shaka. Salimia Buguruni.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru pia uongozi wa Africa TV pamoja na crew nzima inayoandaa kipindi hiki cha afya yako. Shukrani lakum wa jazakumullahu khaira. Kwa usiku huu niseme tu maasalamu inshallah.
Sawa, inshallah, shukran sana. Huyo ni Bakari Kiwango kutokea Buguruni. Na mtazamaji, unaweza tena kupiga simu kama alivyofanya ndugu yetu kutokea huko Buguruni na kuweza kuuliza swali lolote. Usiegemee upande mmoja tu wa Fredrick, yupo pia mwanasheria hapa kwenye line ya simu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Raisa Jannat Yasin Majira kutoka Bukoba. Hali yako Abdulkawiyu?
Alhamdulillah, mimi si jambo, sijajua wewe mamangu kutoka kwa Bukoba.
Sijambo, alhamdulillah, namshukuru Allah.
Na leo tunaangazia madhara ya kuchakata mafuta viwandani pamoja na matatizo afya ya moyo. Una swali lolote kwa Daktari Frederick Mashili?
Naam, nilikuwa hadhiri, nimesikia vizuri tu, ila amesema kuna cholesterol mbaya na cholesterol nzuri. Mimi sijamuelewa hapo. Alafu na swali langu jingine, je, mafuta yakizidi yanaweza kuzuia mtu kutozaa?
Mafuta ya nini?
Yakizidi mwilini yanaweza yakazuia mtu kutopata mtoto, kutozaa?
Sawa sawa, shukrani sana. Naona swali langu hilo umeliwahi kabla mimi sijapata kumuuliza.
Naam, shukran.
Sawa, Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wasalimie Bukoba. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Jannat Yasini Majura kutokea Bukoba akiweza kuacha maswali yake mawili, ambapo moja ni kuomba tu ufafanuzi, maana alikuwa hajaelewa vizuri, lakini swali ni moja tu. Kwenye line ya simu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halo.
Hello, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ongeza sauti yako kidogo tupate kukusikia vizuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Neema.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Neema. Neema, unatokea wapi katika nchi yetu ya Tanzania?
Natokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani?
Dar es Salaam Mbagala.
Sawa, karibu sana katika kipindi cha Daktari Wako. Tunaangazia madhara ya uchakataji mafuta viwandani pamoja na afya ya moyo. Una swali lolote kwa Dr. Frederick Mashili ama mwanasheria Yosia Kimweri?
Sasa mimi nilikuwa naulizaje? Kwa maana hapo nimesoma nimesema sijui kwamba udaktari, yani udaktari wa nini?
Naam.
Nimesoma hapo nimeona udaktari wa nini?
Oh, umesoma wapo ameandika daktari? Naam, huyo ni dada yetu Neema kutokea hapa hapa Dar es Salaam, lakini swali lake Limekuwa hatujalielewa vizuri. Kwa hiyo piga simu hivi sasa mtazamaji wa Africa TV alafu uweze kuuliza swali. Tunaangazia kwenye line ya simu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, hello.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa nani, napiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hafsa Bu kutoka Mtwara.
Afsa.
Eh,
Afsa kutoka Mtwara. Karibu sana. Tunaangazia madhara ya uchakataji mafuta viwandani pamoja na afya ya moyo. Una swali lolote?
Mimi nauliza hivi, nikitumia mafuta na kwa moyo huu unaenda mbio pupu pupu, kama na mwili hivi unajalizika uzito. Hasa ni moja miongoni mwa madhara ya mafuta au inakuwaje?
Unatumia mafuta aina gani, labda ya viwandani ama mafuta ya mimea, mfano mafuta ya nazi?
Hata sijui mafuta gani, mafuta tunanunua tu madukani hao.
Oh, sawa sawa. Basi usiwe na shaka, Dr. Frederick Mashili ataweza kujibu swali lako.
Haya, okay.
Na mtazamaji wa Africa TV bado tunaendelea kupokea simu na line ipo wazi hivi sasa. Piga simu na kuweza kuuliza swali lolote kwa Daktari Frederick Mashili ama mwanasheria Yosia Kimweri ambao tupo nao usiku huu kwa ndani ya daktari wako tukiangazia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa Dr. Mashili ataweza kulijibu swali lako.
Nilikuwa nauliza hivi, mafuta ya viwandani, mafuta ya viwandani
Ndio.
ambayo yana kemikali ambayo yani ukitumia mara moyo unaenda mbio, mara tuseme yanatuathiri, ambapo sisi wenye hali ya chini ndo mafuta yetu tunaoyatumia. Lakini sasa haya mafuta ambayo ya alizeti yana bei kidogo. Sasa itakuwaje sisi ambao tunatumia haya mafuta ya viwandani tukitumia kwa kidogo, yani tukipunguza utumiaji wa mafuta tutaenda vizuri au ndo bado tutaendelea kuathirika?
Oh. Sawa, shukran sana, nimekupata swali lako Aisha Ramadhani.
Asante.
Sawa, salimia Ukonga.
Siku mwema.
Sawa. Na tutapokea simu mbili za mwisho. Ni nani ambaye ataweza kuzifungia simu hizi mbili kwa usiku huu kwenye line ya simu? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo.
Halo, habari yako ndugu yangu, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema.
Ah, kwema alhamdulillah. Sijajua naongea na nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Mohamed Salum kutoka Zanzibar.
Muhammad Salum kutokea Zanzibar. Karibu sana ndani ya kipindi cha daktari wako.
Ilikuwa nataka kuongea huyo na mwanasheria, na vipi kuhusu haya mafuta tunaokula, lakini tunaona kwamba hayana ile product yake yamezalishwa na kitu gani, cholesterol kwa kiasi gani. Unakuta mafuta tu ambayo kwa yameandikwa pale mazuri na nini, lakini hayana ile ninahitaji sijui ile data zake zote, kitu gani ambacho kwa ametengenezewa. Hilo swala la kwanza. Halo.
Nakupata vizuri ndugu yangu Muhammad Salum, endelea.
Na halafu swala la pili kuhusu hizi ndimu za unga, jina moto, Lakini vipi nazo zile hatuoni product zake zimezalishwa vipi, zimetengenezwa nini, na hatuoni madhara yake inakuwaje.
Sawa sawa.
Vipi na sheria zetu za nchi zinasemaje vitu kama hivyo?
Sawa, nimekupata sana Muhammad Salim, wasalimie Zanzibar. Sawa. Naam, tunapokea simu ya mwisho. Nani atakwenda kutufungia simu ya mwisho usiku huu wa leo kwenye line ya simu? Asalamu alaikum. Hello. Naam, kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Tunakuomba ongeze sauti yako kidogo dada yangu ili tuweze kusikizana vizuri.
Alaikum salam.
Unaitwa nani? Hello.
Halo.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Naam, naona hayuko tayari. Labda Dr. Frederick, nimepokea maswali mengi kutokea kwako, lakini kabla kwenda kuangazia maswali ya watazamaji, tupokee simu ya mwisho. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Alaikum salam, heri she.
Kheri, sijajua naongea na nani, napiga simu kutoka wapi?
Naongea na Shehe Nuhu Misungwi
Sheikh nani? Tunakuomba punguze sauti ya runinga tuweze kukusikia vizuri ndugu yangu.
kutoka Misungwi, Mwanza. Shehe Nuhu.
Sawa, Sheikh Nuhu, tunakuomba punguze sauti ya runinga. Na mtazamaji wa Africa TV, unapopiga simu basi hebu jaribu kidogo kupunguza sauti ya runinga yako, au kama kuna watu wanafuatilia basi sebuleni kwako hapo, hebu toka kidogo kando ili uweze kusikika vizuri. Tuepukane tuna hiyo miale ya sauti kujirudia rudia. Dr. Frederick, tuanze na maswali ya watazamaji hapa. Mtazamaji wa kwanza alikuwa ni Bakari Kiwango, anasema uchakataji wa viwandani unakidhi vigezo? Swali lake hilo anauliza. Lakini pia mafuta ya mimea mfano kama ya kiasili, mfano nazi, chikichi na kadhalika, je, usalama wake upoje? Labda nataka kufahamu pia umekidhi labda na yenyewe pia vigezo vyake, au na asidi nyingi pia, nataka kufahamu.
Yeah. Nadhani swali zuri sana kutokana na ukweli kwamba katika mafuta au chakula chochote ambacho mtu anakula au unatakiwa ufahamu kitu tunaita ingredients, ni vitu gani vipo katika yale mafuta, na kimojawapo kikiwa tunachosema trans fatty acids, lakini vingine pia. Kwa viwandani mchakato unaofanyika, Kimweri ataongezea hapo kama labda ipo sheria, lakini kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba kila mtu ana haki ya kujua ni kitu gani kipo katika chakula anachonunua. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa Kimweri ataongelea kwamba hizi sheria tunazo, lakini lazima mtu ajue ni kitu gani ambacho kiko katika vyakula, hususan ambazo zinatengenezwa viwandani, kwa sababu viwanda kunakuwa na kiasi fulani cha control. Sasa tukija kwenye vitu vya asili, sasa hapa kidogo kuna tatizo, kwa sababu mara nyingi kuna utafiti pia tumeufanya ambao tulikuwa tunaangalia ugavi wa mafuta na vitu ambavyo vinatumia haya mafuta yanatokea wapi na yako kiasi gani.
Ndio.
Tukagundua pia kwamba kuna asilimia kubwa sana yanatoka katika sekta zisizo rasmi, kwa maana kwamba hizi haziwezi kufuatiliwa, haziwezi kuwa controlled, na vitu vyao vingi haviwezi kukuambia kuna vitu gani katika hivyo vitu, mojawapo ikiwa ni vitu vya asili.
Kabisa.
Kwa mfano nazi, ameuliza swali zuri sana la nazi, na sisi katika utafiti mojawapo ya vitu ambavyo tumepima ni nazi, kujua kwamba kuna nini katika nazi.
Katika nazi ndio.
Yes, sio topic ya leo, lakini utashangaa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatumia vina vitu ambavyo sio vizuri kiafya. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba sheria zetu zikoje ambazo Kimweri atakuja kuongelea, zinatulazimisha kufanya nini, zinatutaka tujue vitu gani.
Atakuja kuongelea sasa.
Lakini kikubwa katika sehemu ya afya, kila unachonunua, kila unachokula unatakiwa ujue kina vitu gani kwa kiwango gani. Kwa hiyo tuna changamoto kwenye vitu vya asili, tuna changamoto kwenye masoko yasiyo rasmi kwa sababu ile control kidogo inakuwa shida, lakini pia bado tuna changamoto hata viwandani.
Sawa sawa.
Kuna wengine hawaweki lebo. Kuna hili swali lingine mtu ameliuliza, Kimweri ataelezea sheria inatuambia nini, lakini mtu yote anayetengeneza kitu anaenda kukiuza either supermarket au popote, lazima aweke list ya vitu ambavyo viko katika kile kitu.
Ndio. Ameliuliza. Kile kibidhaa ndio.
Sasa katika tafiti ambayo tumefanya pia tumeona kwamba hata viwanda vingine haviweki lebo, havisemi kitu chochote. Kwa hiyo unakuta kwamba tunakula vitu ambavyo hatujui vina vitu gani.
Hatujui kuna nini ndio.
Yes. Kwa hiyo hilo nadhani ni swali la msingi na huenda nimemjibu kama ambavyo alivyokuwa anatarajia.
Sawa sawa. Swali lingine limetoka Bukoba kwa mama yetu Janet Majura, anasema ulizungumza kuna cholesterol mbaya na nzuri, anasema hajakuelewa, labda kwa dakika moja uweze kumpitisha kwa haraka haraka.
Okay, kwa lugha rahisi sana cholesterol huwa tunaiongelea kama cholesterol, na mara nyingi watu wengi wakisikia cholesterol wanafikiria ni kitu kibaya, lakini ukweli ni kwamba kuna aina mbili, ziko aina nyingi, lakini tuseme kuna makundi makubwa mawili ya cholesterol. Kuna cholesterol mbaya ambayo labda niseme haraka haraka, hii ni ile ambayo inaweza ikasababisha vitu kunata katika mishipa ya damu, mwisho wa siku kuziba au kupunguza ile njia ya mishipa ya damu. Lakini kuna cholesterol nzuri ambayo kwa njia rahisi au kwa lugha rahisi inasaidia kusafisha tuseme ile mishipa ya damu. Of course nimeongea kwa lugha rahisi. Kwa kuna vitu viwili hivyo, kuna mbaya na nzuri.
Sawa. Sawa sawa, labda nikukatishe kidogo, takuja kuendelea na swali lake hilo, lakini tuende kwa Mohamed Salim kutoka Zanzibar. Swali hilo amelenga kwa mwanasheria hapa Yosia Kimweri, anasema vipi mafuta tunayokula product yake kina kiwango gani katika ile lebo? Hakuna, ni maana yake wengine wanasema pia wanakuta hazijaainisha zile data ambazo zinapatikana katika ile bidhaa. Nataka kufahamu sheria zetu zinasemaje katika hili.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ujumla sheria zinataka watu watengenezaji wa hizi bidhaa hawa manufacturers waeleze hiyo food content, yani kwa maana ya kama ni chakula kimetengenezwa na vitu gani. Lakini hizi sheria moja ya madhaifu ni kwamba hazimlazimishi hazimlazimishi huyu manufacturer, huyu mtengenezaji wa hizi bidhaa kwamba ataje bidhaa zilizotumika katika kutengenezea chakula husika. Kwa hiyo hili ni moja kati ya eneo ambalo lina madhaifu kwenye sheria yetu, kwamba sheria zetu kwenye huu uchechemuzi ambao tunauzungumzia sasa, hii advocacy yetu ambayo tunaizungumzia katika Afrika Mashariki ni kwamba moja ya kitu ambacho tunakitaka ni kwamba sheria iweke ulazima kwamba kila producer, kila mtengenezaji wa hizi bidhaa basi alazimishwe kwamba lazima kama bidhaa iko sokoni, lazima moja kwa moja iseme kwamba kama ni mafuta haya yametengenezwa na 1, 2, 3. Hata kama ni vitu, kama turudi tu kwenye vitu bidhaa zingine, hata kama sio mafuta, maji, je, yametengenezwa na vitu gani, sodium kiasi gani? Na lugha ile pia tunataka iwe rahisi kwa wanaosoma, kwa sababu 70% ya watu wetu nina imani ni wale ambao hawajasoma. Ni asilimia chache tu watu ambao wamesoma. Kwa hiyo sheria imlazimishe. Sheria zetu hazijaweka takwa la lazima, mandatory nutritional labeling kwa lugha ya kigeni, imlazimishe huyu mtengenezaji.
Sawa sawa, kwa haraka haraka turudi tena kwa swali la dada yetu Jannat Majura, anasema cholesterol mbaya na nzuri. Hebu muweke wazi hapo kwa haraka haraka dakika walau sekunde 30, alafu tuangalie swali lake la pili. Atakufahamu mafuta kizidi mwilini, je, mtu anaweza asipate ujauzito?
Okay, yeah, kama nilivyosema kwamba kuna cholesterol mbaya ambayo ndio hiyo inasababisha mishipa kuziba kwa kiasi fulani, lakini nzuri ni inasaidia ku clear, kusafisha ile mishipa iwe misafi na damu iweze kuflow vizuri kwa urahisi zaidi.
Mbaya na nzuri.
Kwa hiyo iko mbaya na nzuri kwa maana hiyo.
Sawa sawa.
Yeah, na kuhusiana na swala zima la uzazi, nikiongelea au nikijikita moja kwa moja kwenye trans fat acid, kuna tafiti ambazo sasa hivi zinaongezeka zinaonyesha kwamba kuna athari katika swala zima la uzazi ambazo zinasababishwa na hivi. Lakini mafuta kwa ujumla tukiongelea, kuna vitu ambavyo viko katika mafuta ambavyo inaweza ikawa sio moja kwa moja, lakini ukirudi mwisho wa siku inaweza ikaja ikachangia pia katika kuathiri afya ya uzazi.
Daktari, ningependa kufahamu nini kinasababisha mafuta kuzidi mwilini?
Nini kinasababisha mafuta kuzidi mwilini? Kinachosababisha mafuta kuzidi mwilini sio kula mafuta mengi peke yake, lakini pia ikumbuke kwamba hata ukila vyakula vya wanga au sukari kwa kiwango kikubwa, sukari au wanga ambao hautumiki.
Sawa.
Unajua kazi ya sukari na wanga ni kukupa nguvu.
Ukila kiasi kikubwa zaidi ya nguvu unayoitumia, hivi vitu vinatunzwa katika mwili. Kwa hiyo katika mojawapo ya njia ya kuvitunza hivi vitu vinatunzwa kama mafuta. Kwa maana hiyo unavyozidi kula sukari nyingi na wanga mwingi, alafu haufanyi mazoezi au haushughulishi mwili kutokana na chakula unachokula kila siku, mafuta yanajengeka ndani ya mwili wako.
Yanajengeka mwilini. Sawa sawa. Dada yetu Hafsa kutoka Mtwara anasema akitumia mafuta moyo wake unaenda mbio. Anataka kufahamu shida ni nini?
Siwezi kuhusisha moja kwa moja mafuta na moyo kwenda mbio. Lakini ningemshauri kwamba labda aende akacheki zaidi ajue afya yake ikoje ili kuweza kufahamu. Inawezekana ni kitu ambacho tayari kuna tatizo ambalo analo la moyo, lakini siwezi nikahusisha moja kwa moja mafuta na kupeleka moyo kwenda mbio.
Sawa sawa. Dada yetu Aisha Ramadhani kutokea Ukonga, Dar es Salaam anasema akataja baadhi ya mafuta ambayo ndo mafuta ya watu wa chini kabisa kuyatumia, ambapo ndo wanatumia kwa wingi sana hapa kwetu Tanzania, na hana uwezo wa kwenda kuchukua yale mafuta ya alizeti. Anataka kufahamu je, atumie mbadala upi wa mafuta au aendelee kutumia yale yale ambayo yeye anaweza kuyamudu kutokana na uchumi wake.
Okay, ni swali zuri kwa sababu mojawapo ya kitu ambacho tulikuwa tunakifanya katika utafiti ambao tulikuwa tunafanya ni kuangalia kitu tunasema healthy alternatives. Kama utakataza watu wasitumie hiki, unawaambia watumie kitu gani?
Watumie kitu gani ndio?
Yes. Na ikumbuke kwamba tunapoongelea uchakataji wa mafuta ni process moja ambayo inaitwa hydrogenation ndio inaleta shida. Ziko process chungu nzima ambazo mafuta hayo ya viwandani lakini yanakuwa hayana zile trans fatty acids. Kwa mojawapo ya nia ya kampeni inayofanyika hivi sasa ni kuweza kufanya huu uchakataji uendelee, kwa maana ya kwamba bei za mafuta ziwe kule kule, lakini labda kwa kiasi fulani kutumia njia ambazo hazileti madhara kiafya.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa basi sisi hatuna la ziada, maana muda sio rafiki. Muda umekwenda mbio, lakini kabla ya kwenda kutamatisha hili basi tutawapa fursa Daktari Frederick Mashili aweze kutuelezea juu ya kampeni ambayo wao kama MUHAS wakishirikiana na TAWLA wameiandaa na imeshaanza kufanya kazi tangu Juni mwaka huu, yani mwezi wa 6, na kampeni hii imeweza kuendelea kwa dakika moja moja. Tuanze na Daktari Frederick Mashili, uelezee juu ya kampeni hii ambayo imeshaanza na inaendelea hivi sasa hapa nchini.
Okay, kitu kikubwa ni kwamba kuwe na ufahamu kwamba inawezekana kwamba baadhi ya mafuta ambayo tunatumia yamefanyiwa uchakataji kwa kutumia process inaitwa hydrogenation ambayo inasababisha kutokea kwa vitu tunaita trans fatty acids. Hizi trans fatty acids zimeonekana kabisa kwamba zinasababisha matatizo ya moyo na mishipa ya damu, vitu kama stroke pamoja na shambulio la moyo na matatizo mengine chungu nzima, kiasi kwamba WHO au Shirika la Afya Duniani wameamua kwamba tupunguze kiwango cha hizi trans fatty acids au tuondoe kabisa product ambazo zina hizi trans fatty acids. Kwa hiyo huu ni utambuzi ambao kila mmoja wetu anatakiwa kuwa nao, lakini pia tujenge tabia ya kufahamu ni kitu gani ambacho kipo katika kitu ambacho tunakinunua kukitumia kula. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi vitu vingi ambavyo tunakula vinalalamikiwa, labda kuna shida ya hii na hii, lakini tuwe na ufahamu sisi kwamba hiki ninachonunua, ninachoenda kukitumia kina vitu gani ndani yake. Lakini pia tuweze kujua processes zingine, kwa mfano tunavyoongelea kutumia mafuta kuyarudia na kuyarudia na kuyarudia, huenda kabisa tunachokifanya tunabadilisha virutubisho vizuri katika haya mafuta vibadilike kuwa vitu ambavyo vinatuletea athari katika afya zetu. Nadhani ni vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuvifahamu kama walaji na kama watumiaji.
Sawa sawa. Kwa upande wenu TAWLA, mwanasheria Yosia Kimweri, una lipi la kuwaambia watazamaji wa Africa TV na Watanzania kwa ujumla muda huu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa kifupi tu nasema kwamba hatuwezi tukawa na safari salama katika maisha bila sheria kutueleza ni njia gani tuifuate. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba kama tafiti za kisayansi zimeonyesha moja kwa moja kwamba utumiaji wa mafuta yenye trans fat acid au fatty acid ambayo inazidi kiwango cha 2% husababisha magonjwa ya moyo pamoja na mishipa ya damu. Basi nitoe wito kwa watunga sheria, watunga sera ndani na nje ya nchi, kwa maana ya nchi wanachama wa Afrika Mashariki, kutunga hizi basi, kuangalia kuboresha hizi sheria, kutunga sheria ambazo zitalimit kiwango cha hiyo trans fatty acid kwenye vyakula vyetu ili kulinda maisha ya walaji au maisha ya raia wetu wa Afrika Mashariki. Nafahamu viongozi wetu wa Afrika Mashariki ni wasikivu, lakini pia viongozi wa nchi yetu ni wasikivu Kwa hiyo tuungane kwa pamoja ili kutunga hiyo sheria ili kulinda maisha ya watu. Asante sana.
Sawa sawa, shukrani sana mwanasheria Yosia Kimweri. Na mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Ni kushukuru wewe kwa kutenga takriban dakika 60 kwenye runinga yako kuendelea kufuatilia kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Daktari Wako. Pili, ni washukuru wale wote waliofanikisha kuweka matangazo haya moja kwa moja. Nyuma ya kamera alikuwepo Saidi Aziz, lakini upande wa sauti na maelekezo alikuwepo Idrisa Mwaita. Mchangaji picha usiku huu leo ni Jumanne Mlewa, na upande wa mitandao yetu ya kijamii alikuwepo Isa Nguchuke. Mpaka kufikia hapa niwatakie tu utazamaji mwema pindi vinavyoendelea. Alamsiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala.